Unakataa kunilipa baada ya kukufanyia kazi kwa ustadi. Ingia kwa hii birika. Kama unataka kutoka, tafuta mtu umtimizie mahitaji 10.
Baadaye.
Wewe ndio umeguza hii birika, uko na wishes 10. Ukimeka wish itatafuta njia ya kuifanya ikuwe useless. So wish vizuri.
Nataka unipeleke exactly ile place yenye nilizaliwa.
Dunia huwa inazunguka jua. So wewe ulizaliwa exactly wakati dunia ilikuwa hapa.
No! Nataka kuwa na gari kubwa kama mjamaa wangu.
Sawa. Ndio hiyo gari yako.
Nataka nikuwe na chakula mingi ya kunitosha milele.
Basi subiri kidogo. Ndio hizo chakula. Ah, hiyo itakutosha milele.
Nataka kuwa mrefu kuliko mtu yeyote duniani.
Rahisi sana. Uko mrefu kuliko Mount Everest sasa. Unahitaji nguo kubwa pia.
No! Nataka kuwa tajiri kama Bill Gates.
Sasa wewe ni Bill Gates mtoto. Ngoja hadi ukuwe mzee kama yeye ndio ukuwe tajiri.
No! Nataka nikuwe na milioni 1 kwa akaunti yangu ya bank.
Sawa, angalia akaunti yako sasa. Nimekuwekea milioni 1 lakini ni pesa za Iran. Zenye sasa ukifanya hesabu ni thao 3 za Kenya.
Ah, hiyo sikufikiria. Nataka kuwa na akili na busara ndio niweze kusema wish zako vizuri nisiruhusu.
Hakuna shida. Shika hii CPU iko na akili ya robot yenye huwa haikosei.
Sasa nitaitumia aje na sahii sina kompyuta? No! Nataka kuwa na utajiri wa milele.
Shika hii store ya pesa.
Nataka kuwa mtu mwenye nguvu zaidi duniani.
Sasa wewe ni waya ya stima yenye iko na nguvu za umeme mingi duniani. Kitu yoyote ikikuguza itayeyuka. Wish ya mwisho?
Nataka unirudishe nikuwe na mwili yenye nilikuwa nayo wishes zikianza.
Sawa, wishes zako zimeisha, bye.
Boy, umenifungia kwa birika. Ah.
Bas, asante kwa kunirelease. Kama unataka kutoka kwa hiyo birika, tafuta mtu atawish wishes 10 ya kureplace. Na by the way, wishes zenye zote ulimake saa hizi zimeisha. Hii yote imekuwa mtego.
Jioni. Class, teacher wa math amesema by kesho mkuwe mmefanya kazi ya hesabu kutoka revision exercise 3.1 hadi 3.7. Atakuja kuzimark. Ah, hata hujapumzika kuosha mabati, washakupea kazi ingine. Utapumzika lini? Ah, homework si ya maana saa hii, utaifanya saa zingine. Umebakisha masaa 15 ndio kesho time ya hesabu ifike.
Ah, Bob, saa hii tuko njaa. At least tafuta kitu ya kukula before ufikirie kufanya homework.
We Kevin, leo umeshinda wapi?
Nilikuwa 5 Feet, huko magames zimebamba.
La, niliingiana.
Eh, nimeziweka ile base ulisema. Finally chakula.
Hiyo siku asubuhi.
Kevin, nikikuja shule niliona kiama cha mazishi karibu na forest. Leo sioni matisha wakiingia darasa.
Hata mimi, plan ni gani?
Tutangoja ifike saa 9 hivi. Turukie fence uende ile mkebe ya chakula. Jumazishi wanasavi lunch kitu saa 9:30. Chakula zikiweko ukue kwa laini.
Sawa, na ticha akiniona.
Kuna watu walifukuzwa asubuhi, so utasema ulikuwa mmoja wao.
Mbona tusiende na wewe?
Luka alini challenge vita ya makaratasi.
Jioni.
Bas, gawa zako nusu. Hizo zingine uniwekee niende nazo nikulie home. Sitaki ile katuni ya Eggman and Fishman nipite. Hii maisha ni tamu kama ngozi ya mandazi. Ah, heri ungeenda na kibuyu ukuje na hadi chai.
Si tuende, bado mazishi haijaisha. Ndiacha hata wakipika chai.
Baadaye.
Ibirika gani iko na chai ya sukari? Wacha nicheki hii imeandikwa Ndufia Special.
Wewe ndio umeguza hii birika. Mnafaa mseme wishes 10, so nitawagawanya. Wewe utasema 5 na wewe 5.
Hebu toa mkia yako kwa birika niweke chai.
Na mshike vizuri. Mkiwish kitu niweze kuitwist itakuwa useless. Hautapata hiyo wish, itaisha. Lakini ukiweza kunitrick useme wish yako venye siwezi geuza, utapata hiyo kitu yenye umewish. Hakuna kukataa kumake a wish. Mkipotea nitawafuata. Na hakuna kupea mwenzako idea ya wish, wacha ajisemee.
Sijasikia vizuri. Hebu rudia.
Haujasikia vizuri na hiyo masikio yote?
Niko na idea imekuja kwa akili.
Gani hiyo?
Wewe ni wa blue hadi peni kisha rangi, huwa unaiweka mate.
Haha, Bob, acha nianze. I wish ningekuwa naletewa chapo 10 kila siku nikiwa shule.
Bas, hiyo ni wish poa. Bora ukuwa unanipea 9, unakula moja.
Wish granted. Lakini utakuwa unaletewa chapo mbichi ujipikie.
Wacha hizo 9 zikae. Kula zote. Utafura tumbo kama balloon.
Kwa nini mbichi?
Haukusema kama itakuwa imeiva.
Ya pili, I wish ningekuwa na nyumba kubwa na smart kama State House. Ikiwa na maservants wangu, TV, Wi-Fi, PS5 na kila type ya chakula yenye ninatamani kama pizza, nyama, matunda. Nini sijasema? Hiyo nyumba isikuwe kubwa kama Giant, itoshane na State House. Bas, hiyo najua hauwezi geuza.
Wish granted. Juu haukusema kwenye itakuwa, nyumba yako iko juu ya Mount Kilimanjaro, Tanzania.
Ah, sawa.
Harakisha, wafanyikazi wako wana freeze.
I wish nitembee dunia mzima, nijuane na watu kama akina Jet Li, Jackie Chan, niende Dubai, America, India, ndio nipatane na Salman Khan, na ndio usitwist hawa watu waniitikie.
Wish granted. Juu kusema utaenda aje, utaenda na miguu bila viatu. Kwanza utapitia Sahara Desert ndio miguu zako zionje cactus.
Alafu ungempeka walking style funny. Hakuwa anatembea na capital letters. Alafu tu mnickname Kevin Walker.
I wish nilikuwa na nguvu mingi, mamuscles kwa mikono, mabiceps. Nikiwa hivi niko, mwili yangu isibadilike, muscles tu zikuwe kubwa kama zenye zimewekwa baking powder.
Sawa, wish granted. Na hii wish ni yenye ni remake. Alafu jamaa akanigeuzia nikakuwa waya. Kevin amekuwa specific. Ni muscles zitamea, lakini sikosi kuitwist.
Bob usijali, nataka nikuwe na nguvu za kusongesha roka tukiosha darasa.
Kwani bado mnaosha darasa?
Sasa uko na nguvu mingi hadi ukiguza kitu yoyote inapasuka. We panic na laziness mtahama huku. Tutawafukuza kama venye tulifukuza happiness na sadness. Nyinyi ndio mnaharibu tabia za Bob. Ah, sasa mkinifukuza nitaenda wapi? Mama yo. Ah, si mgoje tukule kwanza ndio muanze kubishana. We anga ndio utaenda, uko na makasiriko mingi.
Wanakamati tutulieni. Bob anafaa fikiria wishes tano. So tumsaidie.
Wish ya mwisho?
I wish nikuwe na mbio kuliko Kipchoge. Na usiniweke miguu za chita ama za gari, nibakie na hizi.
Okay, wish granted. Sasa uko na mbio kuliko Kipchoge lakini hautaweza kucontrol mbio yako. Utakuwa unakimbia bila kusimama.
Ah, nimewaste wishes zangu zote. Acha niketi chini nilie.
Bob, make haraka haraka zako. Nasikianga haka kakijana ni kajanja na kajinga at the same time. So itabidi niongezee sheria. So Bob, juu wishes zako ndizo za mwisho, nitakupea countdown. Uko na second 5 za kumake a wish. Zikisha kama hujawish, wishes zako zote zinaisha.
Ah, sita make wishes kubwa kubwa. I wish homework zangu zote za hii term zikuwa zimefanywa. Ndio usitwist, zikuwa zimeandikwa kwa kitabu yangu.
Bas, imeandikwa kwa kitabu yako lakini mwalimu hataangalia. Next wish, 5, 4, 3.
I wish nisikuwe kwa noisemaker si term ya darasa yetu.
Wish granted. Hautakuwa kwa noise maker juu utakuwa na shida ya mdomo. Utakuwa unaumwa na meno na itafanya usiongee term mzima. 5, 4, 3.
I wish Mr. Kariuki asikuja shule hizo wiki zimebakia.
Wish granted. Hata kuja shule juu mtakuwa mmefunga.
Hiyo sikufikiria.
5, 4, 3.
I wish ningekuwa namba 1 kwa mtihani ya hii term. Ngoja, sijamaliza. Atufanye sisi wote mtihani. Na tusha mark mitihani zote. Na marks zisipote. Na wanafunzi wasikuwe wagonjwa time ya exam. Na tusha nisome namba 1 kimakosa. Yaani nikuwa na marks mingi kuliko wa kwanza.
Haya, acha nifikirie venye nitatwist hiyo wish. Wish granted. Utakuja number 1 lakini hautapewa zawadi yoyote. Bas, hii wish ni ya mwisho sasa. Woohoo! Bob, sema hii wish haraka haraka uingie kwa hii birika. Mimi nitakuwa free, free.
Ah, ingine utanipata. I wish ni
Bob, nyamaza. Huyo jamaa anataka ukue yeye. Ukimake hiyo wish utawekwa kwa birika.
Ah, we jamaa ujue utanirudishia 40 bob zangu za nilikupea ukuwe mzazi wangu shule.
Achana na hizo story kwanza, usimake wish yako ya mwisho. Utaingia ndani ya hiyo birika wewe mwenyewe.
Wewe ulinidanganya nikajipata hapa. Nikitoka kwa hii birika utanijua. Bob, sema wish yako ya mwisho haraka haraka.
Sasa nitamake wish gani nisiingie kwa hiyo birika?
Make a wish in 5.
Bob, wish ukuwe unaota.
4. Hapana, huyo jamaa atageuza aseme wish granted.
I wish mimi, Kevin na wewe tukue free permanently kutokana na hiyo birika.
Wish granted, lakini haukusema tutakuwa free lini.
Ui, sikuisha.
So wishes zako zimeisha. Kevin and Bob, karibuni kwa hii birika. Nikiwa free sasa sitaruhusu mtu mwingine aguze hii birika. Iki affect mtu mwingine, nitaitupa kwa moto ichomeke.
Nilisema nikipita roho anapita na mimi. Nini ni hii aburu inatoka kwa birika? Roho ananionyesha huyo ni pepo. Shh. Mkoa ngapi? Mkoa ngapi? Ba, kijana juu nimekutoa kwa jela ya pepo. Roho anasema utoe sadaka ya 10,000 ama ununue hii machozi ya Yesu yenye aliniletea kwa ndoto.
Mama linda, linda nguo zako, kesho kutwa kuna harusi kubwa ya Wamboi na bwana yake. Bwana yake ni Bob kichwa ngumu.